Na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa macho ya Wakenya zaidi ya milioni 45 siku ya Jumanne, yani hapo kesho alasiri, yataelekea kwa bunge la kitaifa wabunge watakapoanza rasmi kujadili mswada wa fedha wa shilingi trilioni 3.99 uliowasilishwa siku ya Alhamisi na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u. Wengi wa Wakenya wakiwa na matarajio wabunge watawaokoa kutokana na ushuru uliopendekezwa kutozwa bidhaa zinazotumiwa na Wakenya kuendeleza maisha yao ya kawaida. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, niruhusu nimpishe mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Uchumi na maisha ya Wakenya huenda ikachukua mkondo mwingine kuanzia mwezi Julai mosi na mwezi Septemba mosi, serikali ya kitaifa itakapokuwa ikianza kutekeleza bajeti ya mwaka wa kifedha 2024-2025. Wabunge katika bunge la kitaifa siku ya Jumanne wakianza kuujadili mswada huo na kupiga kura kipengee baada ya kingine jinsi ulivyowasilishwa na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u.
I propose to the National Assembly to amend this act to allow KRA to apply the provisions of Tax Procedures Act in enforcing tax collection.
Wabunge wa upande wa walio wengi na hata wa upande wa walio wachache wakitarajiwa kutoana kijasho kufuatia mswada huo ambao Wakenya wameukataa na kuwataka wabunge kuuangusha, Wakenya wakihofia ushuru uliopendekezwa kutozwa baadhi ya bidhaa nchini ikiwemo sukari, mafuta ya kupikia, magari, mkate na mtandao wa intaneti pamoja na ushuru kwenye huduma za M-Pesa na bidhaa zinginezo muhimu.
Hakuna ripoti iko bunge ya kamati ya finance. So ukiambiwa na mtu piga kura hivi ama hivi, kwa sababu hakuna kitu ya kupigia.
Serikali hii inasikia. Sikuwe kwamba watu mnaambiwa kwamba serikali itapitisha bajeti, itapitisha finance bill bila kusikia.
Tutaweza kuipiga msasa ipasavyo ili isiwe mzigo mgumu katika maisha ya Wakenya wetu.
Lazima tukubali kwamba
Hata hivyo, wabunge wakitarajia kuujadili mswada huo tata ambao unapendekeza kuwatoza Wakenya ushuru kwa kiwango cha juu, viongozi wa mrengo pinzani wa Azimio waliwaonya wabunge wa mrengo huo kuwa wauangushe utakapofikia wakati wa kupigiwa kura bungeni kama njia moja ya kumnusuru Mkenya wa kawaida kutokana na malimbikizi ya ushuru, huku Wakenya wakiwa tayari wamefinywa na gharama ya maisha, uchumi ukiwa haujaimarika nchini.
Must oppose the Finance Bill 2024 and have thus instructed all our parliamentary members to lead from the front in rejecting.
Wale 88 waliopinga mwaka jana, tuwataka tena wapinge huu mswada wa mwaka huu, sababu ndio mbaya zaidi.
I want to confirm that I have dispatched 86 letters to the 86 members of the National Assembly elected on ODM, and I'm sure my counterparts in the other affiliate parties are doing the same, communicating the directive from the Council of Azimio that in fact all members of the National Assembly are to suspend any planned trips what is taken.
Baadhi ya wabunge kutoka katika upande wa serikali na upande wa upinzani wamekuwa katika mikutano ya hadhara wakiwaeleza wananchi kuwa wao hawataupigia mswada huo kura bungeni. Swali la Wakenya likiwa ni je, wabunge katika bunge la 13 watasema ukweli kuliko wabunge waliokuwa katika mabunge yaliyowatangulia?
Kufanya maandamano hili serikali iweze kuelewa.
Mimi kama Peter Salasya nataka niongee na Wakenya kwa saa hizi. Ndio budget ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro tumeikubali, lakini lazima ikatwe into vipengele, na finance bill ikikuja tu suspend hiyo finance bill kwanza, iende watu wa Kenya watoe zile vipengele zenye Wakenya wataki, alafu tuende kwa discussion ili mambo iendelee. Kama sio hivyo, tuendelee na ile finance bill yenye ilikuwa ya 2023 2024.
Mswada huo hata hivyo umewagawanya wabunge bungeni kwa misingi ya wanaounga na wanaopinga bila kuzingatia mirengo ya kisiasa, wanaounga wakiupigia debe kuwa utaiwezesha serikali kutekeleza miradi yake iliyowaahidi Wakenya, huku wanaopinga wakitaja mapendekezo ya ushuru kwa bidhaa zinazomhusu Mkenya wa kawaida kuwa ni kigezo kuu cha kuupinga mswada huo.
Nimefanya public participation kwa constituency yangu na watu wote wameniambia hii bill ni mbaya. Kwa hivyo mimi ikifika 2024, ikifika finance bill ya 2024, Your Excellency, mimi nataka kukuambia nikipiga No, ujue ni kwa sababu watu wamekataa.
Sauti ya wale walinichagua, sauti ya wale wamenitumia messages, over 1,000 people. Mimi Elsie Muhanda nikienda huko bunge nitapiga no kwa finance bill.
Tumewasikiza Wakenya kupitia njia ya kukusanya maoni ya Wakenya, public participation, which is a constitutional imperative, na tutarekebisha ule mswada kufuatia yale Wakenya wamesema.
Wakenya wakisema mchukue hii kodi, wachaneni na hii, we are very much willing to listen.
Licha ya hisia kinzani kutolewa na wabunge, kamati ya fedha bungeni chini ya mbunge wa Molo Kimani Kuria inapendekeza ushuru uliopendekezwa kwenye bidhaa za magari wa asilimia 25 na ushuru uliopendekezwa kwenye mkate wa asilimia 16 uondolewe. Vilevile, kamati ya wanachama 15 pia inapendekeza ushuru wa mafuta ya kupikia, sukari, ushuru wa kukarabati barabara ufutiliwe mbali, miongoni mwa mapendekezo mengine ya ushuru.